Daddy, we need your presence. Always, you are ready. Let it follow me. We need your presence. You are ready, Lord, 'cause you are ready. Let it follow me. Open your floodgates.
God. Hallelujah. Imela, Imela, Imela Okaka, Imela Eruwa. Welcome, Sister Joyce. Glory.
And we bless the God of Mama when we love you so much.
This is International Church. We praise God in all languages. Aburu, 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 apara, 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 apara.
Welcoming all to this service. Welcome, and may the Lord of my mother, Prophetess Esther Bukuku, save you all.
Amen.
I have a great honor welcoming to this service, son and daughters of prophetess. Welcome to this service, and may the Lord of my mother save you all.
Amen.
Welcome, and may the Lord save you all.
Amen.
I'm here today having a Bible study serving, saying, my time has come. Amen. Shout aloud and tell your neighbor, my time has come.
My time has come.
My time has come.
My time has come.
If you feel that your time has come, shake your neighbor and tell her, my time has come.
My time has come.
My time is today.
My time is today.
From the book of Exodus, chapter 19, verse 1.
Exodus chapter 19 from verse 1.
Yes, please.
The word of God says, in the third month after the Israelites left Egypt, on the very day they came to the desert of Sinai. After they set out from Rephidim, they entered the desert of Sinai, and Israel camped there in the desert in front of the mountain. Then the Moses went up to God, and the Lord called him from the mountain and said, this is what you are to say to the house of Jacob, and what you are to tell the people of Israel. You yourselves have seen what I did to Egypt, and how I carried you on eagle's wings and brought you to myself. Now, if you obey me fully and keep my covenant, then out of all nations you will be my treasured possession. Although the whole earth is mine, you will be for me a kingdom of priests and holy nation. These are the words you are to speak to the Israelites.
Amen. Thank you. This is the foundation of our word today. Your time has come. At this particular time, it was the 3 months. And at this particular time, God called Moses for his own. And when Moses went up to speak to God, what God told him, you have seen all that the God has done to the Israelites.
Uh-huh. Mm.
You have seen all that I did to you.
Mm.
What I want to tell you is that I have been with you.
Mm-hmm. Uh-huh.
I've parted the Red Sea for you, and I've brought you here.
Mm.
What I want to tell you, me as God, is that I am with you.
Uh-huh. Mm.
And now you're my own possession.
Amen.
Yes, the whole earth is mine, but then you are my special possession.
Amen.
This is what I want to tell you, daughter and sons of prophetess.
Oh, yes.
Today is your day. Today it is your time.
Amen.
You have seen all that the Lord has done.
Amen.
You have heard about everything that the Lord has done.
Uh-huh. Amen.
You read from the Bible the great wonders and great signs that the Lord has performed at the time of the Bible.
Amen.
When you read in Exodus, you see how the Lord had parted the Red Sea, how the Lord had carried the Israelites on the wings of eagle, and they crossed from Egypt to the promised land.
Oh, yes.
When you go on, you read about so many people whom the Lord had helped so much.
Uh-huh.
We read about David.
Mm.
The Lord has lifted him from being a mere shepherd to a kingship. We read about so many people, and the Lord is saying, you have heard about this whole.
Uh-huh. Mm.
You have all heard about that. You have all heard about that.
Amen.
You come into your real life. You have heard there is a time that you were in bad times, and the Lord lifted you up, and the Lord lifted you up, and the Lord helped you to cross through that bad situation.
Uh-huh. Mm. Mm. Amen. Uh-huh. Mm-hmm.
Live alone your life.
Amen.
Here we see people, we hear about so many testimonies.
Mm. Amen.
That testimonies come to lift up your faith, come to lift up your own word.
Uh-huh. Mm. Oh, yes.
We hear about so many testimonies.
Uh-huh.
We hear about people being healed of so many dreaded disease.
Mm-hmm.
We hear about the word. The scientists of this world have not yet found cure for some of the disease.
Uh-huh.
And some The disease are still dreaded as the year, and they're still suffering people.
Mm-hmm. Uh-huh. Yes.
But then when you come to this church, you hear a certain brethren speaking here and testimonize.
Oh, yeah. Uh-huh. Mm-hmm.
I had an HIV, but then now I'm healed, I'm good.
Uh-huh. Mm-hmm. Oh, yes.
I had cancer, but now I'm healed.
Mm. Uh-huh.
I had a hole in my heart, but then now I'm well.
Uh-huh. Uh-huh.
What does this all come to tell you?
Mm. Uh-huh.
All of this come to tell you that it is your time today. You have heard about so many testimonies.
Amen.
It is your time to have a testimony today.
Uh-huh. Oh, yes.
It is your time. Only that you need to do is having faith.
Amen.
All that you need to do is believing.
Amen. Uh-huh.
The Lord is saying, I'm reading as verse 5.
Oh, yes. Uh-huh. Uh-huh.
Now, if you obey me full and keep my covenant, then out of all the nations you will be my treasure possession.
Oh, yes.
Out of all the nations, you are God's treasured possession.
Uh-huh. Oh, yes.
If and only if you hear fully, if and only if you obey fully.
Amen. Uh-huh. Amen.
So the Lord is ready to save you.
Uh-huh.
Only your part is to obey fully and to hear fully.
Amen.
If you do that, today is your time.
Amen.
And I'm here as a daughter of prophetess to tell
Amen. Uh-huh.
Yes.
you, today is your day.
Amen.
Today is your day.
Amen.
Amen.
Your time has come.
Uh-huh.
Just as my Bible, just as the heading of the study says, time has come.
Uh-huh.
I'm here to tell you, your time has come, and your time is today.
Amen. Uh-huh. Mm.
Today you're going to be delivered.
Amen. I receive.
Today you're going to come out of all that is troubling you.
I receive.
Today you're going to see your breakthrough.
I receive.
I prophesy breakthrough in your career.
Prophesy.
Breakthrough in your career.
I receive.
Breakthrough in your financials.
I receive.
Breakthrough in your family issues.
I receive.
Breakthrough everywhere.
I receive.
Say breakthrough everywhere.
I receive.
4, verse 17.
First book of John,
Chapter 4, verse 17.
chapter 4,
Verse 17.
verse 17. The word of God says, in this way, love is made complete among us, so that we will have confidence on the day of judgment, because in this world we are like him.
Please come again. As here, Paul is telling John that in this word we are like him.
Mm.
In this word, you are the representative of God. In this word, you are a steward of God.
Uh-huh.
You are here representing God.
Amen.
You have all that God.
Amen.
You are just the God of this world. That is what Paul is saying in John chapter 4. Please go on as verse 18.
Mm. Verse 18. There is no fear in love, but perfect love drives out fear.
Apply for a new position of a job.
Uh-huh.
And you say, I must get this position.
Oh, yes.
Surely you must get. Because God is in you.
Amen.
And you've already prophesied to yourself that I'm going to do it.
Amen. Uh-huh. Oh, yes.
What do I want to tell you?
Uh-huh.
What do I want to tell you?
Mm.
You have power in you. You have the power to change your situation.
Amen.
You have the power to change your life.
Amen.
You have the power to do that.
Amen.
You have the power to come out.
Amen. Amen.
No matter what is around you, no matter everybody is failing, but then you're not going to fail.
Uh-huh. Oh, yes.
If and only if you believe in yourself, no matter everybody is failing, I'm not going to fail.
Amen. Uh-huh. Oh, yes.
You're not going to fail.
Oh, yes.
You have that power. You have power of making the difference.
Oh, yes.
No matter everybody is doing ordinary, you can do extraordinary.
Amen. Uh-huh. Oh, yes.
Because you have power in you.
Amen.
Because it is the Bible saying. Should I repeat it again for you to hear it?
Uh-huh.
I'm reading John, first book of John, chapter 4, verse 17.
Mm. Uh-huh. Mm.
And I'll read.
Uh-huh.
In this way, love is made complete among us, so we will have confidence on the day of judgment.
Mm. Uh-huh. Oh, yes.
Because in this world, we are like him.
Uh-huh. Oh, yes.
My emphasis is on because in this world, we are like him.
Mm. Uh-huh.
We are like him who?
Amen.
We are like him God. We are like him Jehovah. We are like him.
Amen. Amen.
If he at the first, if you read from the book of Genesis, the book of Genesis is said, in the beginning, the whole world was void and dark.
Uh-huh. Uh-huh. Mm.
It was void and dark.
Uh-huh.
Just as your situation is void and dark, you do not see where to go.
Mm. Uh-huh.
But what happened?
Oh, yes.
In this void and darkness, God had prophesied.
Uh-huh. Mm-hmm. Oh, yes.
He prophesied. He
Mm.
Yes.
said, let there be light.
Oh, yes.
And there was light.
Oh, yes.
He said, let there be living organisms.
Yes.
And they come into existence.
Uh-huh.
What do I want to tell you?
Exactly. Mm-hmm.
If Paul is telling us in the book of John, we are just like him.
Uh-huh. Oh, yes.
That means God lives in us.
Mm. Hey.
That means if God had managed from the void and darkness to make something, I can manage from my void situation, from my dark situation, I can make something.
Uh-huh. Mm. Mm-hmm. Mm. Uh-huh. Uh-huh. Oh, yes.
I can make something.
Oh, yes.
Out of my darkness, it will come out light.
Uh-huh. Amen.
Out of my shame, it will come out color.
Oh, yes. Oh, yes.
Out of nothing, it will
Yes.
Uh-huh.
come out something.
Yes.
Are you getting me?
Yes.
I'm telling you.
Is there anybody with me?
Oh, yes.
I feel like you don't understand.
We do understand that, Mama one.
Out of your void situation, out of your nothing, it can come up something.
Uh-huh. Mm. Oh, yes.
Yes.
Only if and only if you believe.
Amen.
My word today to you is that you are powerful.
Uh-huh. Uh-huh.
You are a chosen generation. And much more, he said, we are just like him in this world.
Amen.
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 If in the book of Genesis, God managed by just a word, managed to create the whole world.
Uh-huh. Uh-huh. Mm-hmm.
By just a word from your mouth, by just your prayer point, you can manage to change your situation.
Uh-huh. Mm.
You can
Amen.
Amen.
manage to change things around you.
Oh, yes.
Just mention it.
Uh-huh.
Just pray it. And God is there to answer you.
Amen.
Amen.
That means today is your day.
Amen.
You're going just to prophesy something.
Oh, yes.
I don't want this poverty anymore.
Uh-huh.
I want to be rich. And you're going to be.
Amen.
I do not want this condition anymore.
Mm.
I want my condition to change.
Uh-huh.
And it will change.
Amen.
It begins with you.
Amen.
It begins with you.
Amen. Amen.
Hate all that is around you. Do not take it normal.
Mm.
Don't take it as norms and custom.
Uh-huh.
You need to make a difference.
Mm.
You are a chosen generation, and you're so valuable that God lives in you.
Amen. Amen. Oh, yes.
So you can make a difference. You can make something extraordinary.
Amen.
You are not to live in the ordinary life.
Amen.
You are to live something else.
Amen.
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 Please read for me from the second book of Peter. Second book of Peter, chapter 2.
Second book of Peter.
Chapter 2, verse 9.
This is so. Then the Lord knows how to rescue godly men from trials and to hold the unrighteous for the day of judgment while continuing punishment. This is especially true of those who follow the corrupt desire of the sinful nature and despise authority.
Please come again.
If this is so, then the Lord knows how to rescue godly men from trials.
God knows how to rescue. No matter how much you've given up, God knows how to rescue.
Mm.
All that you need to do is having faith in God and say, today is my day.
Mm.
I must get out of this situation.
Amen.
Amen.
Today is my day.
Uh-huh.
Situation like now, you see like everything around you is the storms.
Amen.
You only see storms around you, and you see like you're just in the middle of being washed away with the storms.
Amen. Amen. Uh-huh.
I'm here to tell you, your storm won't wash you away.
Tell me.
The storms that you're encountering won't wash you away.
Amen. Uh-huh. Amen.
You're the winner. You have the victory in your hand.
Amen. Oh, yeah.
I'm here to tell you, the storms you have, no matter how hard are the storms, no matter how hard is the situation in your life, I'm here to tell you, the storm won't wash you away.
Tell us, daughter mama. Uh-huh. Uh-huh. Mm. Tell us.
As long as God has promised, He will
Amen. Oh, yeah.
Oh, yes.
rescue us. We are waiting unto the Lord to rescue us, and surely He will come and rescue us.
Amen. Oh, yes.
He won't let the storms wash us.
Amen.
So all you need to do is to prophesy unto your day, is to have power and know that God lives in you, and speak unto that situation.
Amen. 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 Amen.
Tell it, you know, this situation, you won't wash me away.
Amen. Uh-huh.
You won't keep me away from my God.
Amen.
I will overcome.
Amen. Oh, yes.
I know I've overcome.
Oh, yes.
I Some men in the Bible.
Uh-huh.
I'll talk about Daniel.
Speak it out.
At this particular time, Daniel was, they were in slavery in Babylon.
Uh-huh. Mm-hmm.
And at this particular time, there were four brothers from the Hebrews.
Uh-huh. Oh, yes.
And at this particular time, it was all of these four brothers have refused to eat the food from the king.
Uh-huh. Mm. Uh-huh.
Can you imagine that?
Mm.
That was a fasting.
Uh-huh.
You can imagine you being taken into a new environment, and you're telling your host, I won't eat this and this.
Uh-huh. Mm. Uh-huh.
Allow me to eat this. And the Bible is saying they were watching.
Mm. Uh-huh. Mm.
They were under watch. So people were watching them.
Mm.
But then in the middle of that situation, and they come out with a very bad commandment.
Uh-huh. Uh-huh.
They say there's nobody has to pray to any god.
Mm. Uh-huh.
So either the pagans don't pray, the Christians don't pray, everybody don't pray.
Mm. Mm-hmm. Uh-huh. Mm-hmm.
But what do you see that condition? It was bad for Daniel.
Uh-huh. Mm.
In the midst of this condition, everybody is not praying.
Uh-huh.
But then these four Hebrew brothers said, we will pray.
Uh-huh. Mm.
So they prayed and they were caught. What happened when they were caught? He was thrown into the lion.
Uh-huh. Mm.
He was thrown to the gate of lion.
Mm.
And when he was thrown, the Bible saying the lion was very, very hungry.
Mm. Uh-huh.
What does that mean?
Mm.
If the lion was very hungry, the lion was supposed to eat Daniel.
Mm-hmm. Uh-huh. Mm.
But the Bible tells me Daniel was not ate by the lion.
Uh-huh. Oh, yes.
Daniel wasn't ate by the lion.
Oh, yes.
He later come out of that tomb as good as he entered.
Uh-huh. Oh, yes.
Neither thing was touched.
Uh-huh.
What does that mean?
Mm.
No matter what the storm, it won't wash you away.
Uh-huh.
The storm was difficult.
Amen. Mm.
Everybody knew that Daniel is going to die. But then he didn't die.
Uh-huh. Oh, yes.
He come out of that with victory.
Oh, yes.
And what happened after that?
Amen.
The king said, there's only one God to be worshipped.
Uh-huh. Mm. Oh, yes.
There's only one to God to be worshipped.
Amen.
That is the God of Daniel.
Amen.
When you come out of your storm, when you come out of your problem, the world will say, we have seen God with this fellow.
Uh-huh. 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 Oh, yes.
We have seen God with this brother.
Oh, yes.
We have seen God with this sister.
Oh, yes.
What I want to tell you, brother, no matter what is your situation, just know that the storm won't wash you away.
Uh-huh. Mm. Uh-huh.
In the midst of your storm, you're going to see the Lord appear to you.
Amen. Uh-huh. Oh, yes.
May the Lord of my mother appear into your case today.
I
I receive.
May the Lord of my mother appear into your case today.
receive. I
I receive.
May whatever storm that you encounter, let it not wash you away.
receive. Uh-huh.
Let it be for God's glory.
Amen.
Let it be for God's name to be glorified in the middle of your trouble.
Amen. Amen. I receive.
May the God of my mother appear in your trouble.
I receive.
May he appear and rescue.
I receive.
I receive.
No matter everybody around you is waiting for you to mock you around.
Uh-huh. Mm-hmm.
Let's see now what will happen. It is the time for their fall.
Uh-huh.
It is time for her fall.
Mm.
It is time for his fall.
Oh, yes. Oh, yes.
May they see God in the middle of that trouble.
Oh, yes.
May they see God in the middle of that trouble.
I receive.
May they see God in the middle of that storm.
I receive.
You don't understand me.
Uh-huh.
If the things are parted away from you, and you see that it is all void and darkness, God appear.
Uh-huh. Amen. Uh-huh.
At this particular time of Daniel, it was only void and darkness.
Uh-huh. Mm.
I assumed that Daniel was praying, oh God, let me not go to that lion.
Mm. Uh-huh.
Oh God, let me not go to that lion.
Uh-huh. Mm.
But he went into the lion. Then when he reached there, I assume he prayed, let this door not open.
Uh-huh. Uh-huh. Mm.
But the door opened.
Uh-huh. Mm.
And now it was everybody was saying, Daniel is over.
Mm.
Daniel is over. We do not no longer know about Daniel.
Uh-huh. Mm.
Because the lion wants to leave him. Because the lion is hungry.
Mm.
But you know what appeared after that situation?
Uh-huh. Uh-huh.
They said, there's only God, one God to be there.
Mm.
There's only one God to be worshipped here.
Amen.
And that is the God of Daniel. You know why?
Amen. Uh-huh.
Because he has done something that is extraordinary.
Amen.
Something that Is not normal.
Amen.
May it be unto your life.
Amen.
Do you understand it?
I receive.
I feel like you don't understand.
Oh.
In the middle of your storm, everybody is saying it is over.
Uh-huh.
It is over.
It is. Amen.
Their career is over.
Amen.
Their family is over.
I receive.
She is over.
I receive.
May you see God there.
Amen.
May you see God there.
I receive.
The storms not wash you away.
I receive.
Today is your day.
I receive.
The storms won't wash you.
I receive.
See God in the middle of your trouble.
Acts of Apostles, chapter 7,
Chapter 7, verse 20.
Verse 20. Acts of Apostles, chapter 7,
Chapter 7, verse 20.
Verse 20. At that time, Moses was born, and he was no ordinary child. For 3 months he was cared for his... I'll repeat. At that time, Moses was born, and he was no ordinary child. For 3 months he was cared for in his father's house. When he was placed outside, Pharaoh's daughter took him and brought him up as her own son. Moses was educated in the wisdom of the Egyptians and was powerful in speech and action. When Moses was 40 years old, he decided to visit his fellow Israelites. He saw one of them being ill-treated by Egyptians, so he went to his defense and avenged him by killing the Egyptian. The next day, Moses came upon two Israelites who were fighting. He tried to reconcile them by saying, "Men, you are brothers. Why do you want to hurt each other?" But the man who was ill-treating the other pushed Moses aside and said, "Who made you the ruler and judge over us?"
Amen. At first, when you read from verse 20, it said, when Moses was born, and he was no ordinary child.
Uh-huh. Uh-huh.
He was not an ordinary child.
Mm.
What do I want to tell you here?
Uh-huh.
You're not an ordinary person.
Amen.
You're not an ordinary person. You're something else.
Amen. Amen.
You're the chosen one. And God has bestowed his power unto you.
Amen.
You're not an ordinary person.
Amen.
Leave alone what everybody around you is saying.
Amen.
Leave alone what everybody is saying about you.
Amen. Uh-huh.
You may be working in the market and everybody in the market is saying, just that madam, that madam, that baba.
Amen. Mm. Mm-hmm. Uh-huh.
You're not just that baba. You're not just that madam.
Mm.
You're an extraordinary person.
Uh-huh. Oh, yes.
When Moses was born, everybody around him saw him as normal.
Uh-huh. Mm.
They see him as normal.
Mm.
But then the Bible is telling it so clearly.
Uh-huh.
He was not an ordinary child.
Uh-huh.
He was not an ordinary child.
Amen.
Just as you are not an ordinary child.
Amen.
You are born to make changes.
Amen.
You are born to break the generation.
Amen. Amen.
You're born to break wherever curses that run around into your generation. You are the one to break that curse.
Amen.
You are the one to make changes in your family.
Amen.
You are the one to make changes in this nation.
Amen.
You are the one to make changes everywhere.
Amen. I receive.
I'll give you an example.
Uh-huh.
I assume that when Prophetess Esther was born and when she was living in a family with her fellows, they saw her as an ordinary child, just ordinary child, and she was given everything just like an ordinary child.
Mm. Uh-huh. Uh-huh. Mm. Mm-hmm.
But what is it now?
Uh-huh. Uh-huh.
It is a change. Everybody realized that she's a change maker.
Oh, yes.
She's a life changer.
Oh, yes.
She changes the youth. She changes the situation of the world.
Exactly. Very sure.
It is the same as you today.
Mm-hmm. Uh-huh.
Because just you connect with her, you connect with even what she does.
Uh-huh.
If you say, my mother is doing this, I will also do it.
Uh-huh. Mm. Uh-huh.
You will surely do it.
Uh-huh.
If she managed to come out of the norms and the conducts of her family, you can also manage to come out of the norms and conducts of your family.
Amen. Amen.
When you go on unto this chapter, we read about Moses.
Uh-huh.
And now Moses was taken up and rose up in the Egyptian family.
Uh-huh. Uh-huh. Mm.
What does that mean?
Uh-huh.
He knew everything about the Egyptians.
Mm.
He now knew the culture of the Egyptians. But then he did not know about the Hebrews.
Uh-huh.
He did not know about the Hebrews culture because he was not raised in the Hebrews family.
Mm. Uh-huh.
He was raised in the family of the Egyptians.
Mm. Uh-huh.
But do you know what? The seed inside him didn't die. The light, the candle that has started lighting in his heart didn't come out.
Mm. Uh-huh. Oh, yes.
The candle came out loud and loud and loud.
Oh, yes.
It came out lighting loud and loud.
Uh-huh.
That's why even though he was brought up in the Egyptian family, in the midst of his life, he said, no, my fellows won't no longer be slaves.
Mm. Mm. Uh-huh. Mm. Mm.
The Hebrews will no longer be slaves of the Egyptians.
Amen. Amen.
I'm here to serve my family. I'm here to serve the Hebrews.
Uh-huh. Oh, yes.
It is just like you.
Mm.
You're not an ordinary child. You're not an ordinary person.
Uh-huh.
You are to change the situation.
Amen.
No matter where have you been raised.
Amen. Uh-huh.
Perhaps you've been raised in that church. You know, it is your church.
Uh-huh.
It is the norms and conduct of them.
Mm.
But then you are to break that generation thing.
Mm-hmm. Amen.
You are just brought up here. But then the light in you, the seed in you, is what brought you here.
Uh-huh. Mm. Mm.
Is what differentiates you from the rest.
Amen. Uh-huh.
You are here because you are chosen.
Amen.
You are here because there is seed inside that needs to be watered and come out as something.
Amen. Oh, yes. Amen.
You are here because you are a life changer.
Amen. Oh, yes.
No matter he was brought up in the Egyptian family, come out as an Hebrew.
Uh-huh.
He came out different.
Amen.
It is the same way as you.
Amen.
You're going to come out different.
Uh-huh.
You're going to make changes in your generation.
Amen.
You're going to make changes everywhere.
Amen. Amen.
You're going to make changes.
Amen.
When you hear about Moses, we hear about so many mighty that God used Moses for.
Amen.
First, there were 10 things that Moses did to the Pharaoh, that the Pharaoh could release the Israel. It is the same way as you. God is going to use you in the higher level.
Uh-huh. Mm.
That everything that binds you, you're going to be delivered.
Uh-huh. Amen.
Everything that binds you is going to leave you free today.
Uh-huh. Amen.
I'm going to wind up from the book of Romans, chapter 11, verse 29.
The word of God is saying, for God's gift and his call are irrevocable.
Keep on.
For God's gift and his call are irrevocable. Just say, as you say, who were at one time disobedient to God have now received mercy as a result of disobedience.
So, I will read from verse 29. For God's gift and his call are irrevocable.
Uh-huh.
Just as you who were at one time disobedient to God have now received mercy and as the result of their disobedience.
Uh-huh.
So they too have now come disobedient in order that they too may now receive mercy as the result of God's mercy to you.
Uh-huh.
For God has bound all men over the disobedience, so that he may have mercy to them all.
Amen.
What do I want to tell you?
Uh-huh.
God is the same.
Uh-huh.
God is the same. The same God who did into Israel is the same God who will do it unto you.
Amen.
If we parted away the Red Sea and they crossed over in the land, in a land, you are also going to see ways into your situation.
Amen.
No matter there's no way into your situation.
Amen.
In the middle of your storms, you find there's no way for you to go.
Amen.
I prophesy as a daughter of prophet, the same God who made the ways into the Egyptians is also going to make a way into your life today.
Amen. Prophesy. Uh-huh.
The same way, the same God who lifted David from a mere shepherd to a kingship is the same God going to lift you from your mere sheep, from your nothing to something, from your shame to fame.
Amen. Uh-huh. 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 Amen. Amen.
The same God is going to lift you up.
Amen.
I prophesy as daughter of prophet, as God was with Moses, is going to be with you.
Amen. Amen. Uh-huh.
As God has made with David is going also to make it with you.
Amen. Amen.
May God make a way into your life today.
Amen. I receive.
May the Lord of my mother make a way into your life today.
Amen.
Shake your neighbor and tell them, God is going to make a way into my life today.
God is going to make a way to your life today.
God is going to make a way into my life today.
God is going to make a way to my life today.
Please stand up, we pray. My Lord, God of my mother, Prophetess Esther Bukuku,
My God, my Lord, God of my mother, Prophetess Esther Bukuku,
give me the grace of connection with this altar.
give me the grace of connection with this altar.
Pray everybody for the connection of grace. Oh Lord, my God, give us the connection with the altar.
Oh Lord, my God, God of my mother, Prophetess Esther Bukuku, life of this altar, God of my mother, so that you provide me connection with this altar, so that I may be successful, so that I may reach to my extent and my achievements, I may reach them in Jesus' mighty name, God of my Father.
Give us the grace. Oh God, give us the connection with the altar.
Oh God, God of my mother, provide us connection with the altar of MIC.
God, in Jesus' name.
Provide us. Amen.
Say, oh, of my mother, today is my day.
God of my mother, today is my day.
My time has come.
My time has come.
My time has come.
My time has come.
Prophesy unto yourself that your time has come. Your time for your breakthrough.
Father, in the mighty name of Jesus Christ, I prophesy unto my life that my time has come.
Your time for your career breakthrough. Your time for your family breakthrough.
My time of becoming rich has come.
Your time for you to be healed.
My time of my ministry to raise up has come.
Your time for you to be married.
My time of my health to recover has come.
Your time for you to receive your baby.
My time of receiving money, career, and finances has come.
Your time for your financial breakthrough. Your time has come.
That is my time of receiving each and everything.
Prophesy unto yourself.
I prophesy unto my life that my time has come.
Today is your day and your time has come. Today is your day and your time has come.
My time of my ministry to raise up has come. My time of my wealth to recover has come. My time of receiving miracles has come. I prophesy unto my life.
In Jesus' name.
Amen.
Say, oh God, let the seed of glory in me
Oh God, let the seed of glory in me rise up.
rise up. Let everybody see the seed of glory
Let everybody see the seed of glory
that you put inside me.
that I put inside me.
Pray that seed of glory that is in you, that seed of glory that distinguishes you from the rest, may it be seen. May people see you. May people say that we want to be like that sister. We want to be like that brother. Just as it was for Daniel today. Oh God, my God, let the seed of glory in me speak up.
Oh Lord God of my mother, Prophetess Esther Bukuku, let the seed of glory that was put inside me rise up.
Let the seed of glory in me manifest.
Let that seed of glory, let everybody see the seed of glory that was put unto my life.
Let everybody see that seed of glory that you put inside me. Let the seed of glory in me be seen today.
The seed of glory, the glory of richness, the glory of health, the glory of career, the seed of glory, Father Lord, let everybody see it in my life.
Let the seed of glory in me. Let the seed of glory be seen in me.
Let the seed of glory be seen in my life with each and everybody. Let it unto my life, let it be known.
In Jesus' name.
Amen.
When we read from the book of John, it's saying, we in this world, we are just like him. I want you now to recognize you're just like God into this world. Now speak into your situation. Command your situation just as you want it to command, just as you want it to be. You see in Genesis, God commanded from a void and darkness world. It came out something. It was light. They were living organism and everything. Now I want you to speak into your situation. Say, my God, my Lord,
My God, my Lord, you said that in this way we are just like you.
you say that in this world, we are just like you. Oh God, I command my situation.
Oh God, I command my situation.
I command a change in my situation.
I command a change in my situation.
I command a breakthrough in my financials.
I command breakthrough in my financial.
Command everything that you want into your life. God, my God, we command good life in our life.
Jesus, I command every situation in my life.
Oh Lord, lift up the church for your glory, oh Lord.
I command to appear in my life. Oh Lord, cause it to appear in my life.
You are the prophetess. Live with us, oh Lord.
Father, I command every situation in my life, the situation of poverty, I change it into riches.
Change our situation. No matter what the storm is around us, let them not remain us.
The situation of
Your glory, Lord.
I command to get out of my life. I command every kind of situation to leave my life.
Every bad situation in our life, let them not be let be situation.
Any bad situation that is following, every terrible situation, I command to live my life in Jesus' mighty name.
Amen. We're going to take this time and that's going to continue to give her strength. Say, Oh God, my Lord,
Oh God, my Lord,
I lift my prophetess unto you, Lord.
I lift my prophetess unto you, Lord.
Oh God, my God,
Oh God, my God, Comfort her.
comfort her. Oh God of our mother, Prophetess Esther Bukuku,
Oh God of our mother, Prophetess Esther Bukuku, Comfort your servant.
comfort your servant. Strengthen your servant.
Strengthen your servant.
Pray for our mother.
Oh Lord.
This is your time. Speak to God.
Oh Lord, God of my mother, Prophetess Esther, may you comfort her, may you strengthen her, give her more power, give her comfort, give her confidence, give her the angels of God, send the angels of
For this time,
her, they may give her power. May you strengthen her life. Oh God of my mother, I bring her before you.
Let your blood cover.
Return her
for your glory.
Oh God of my mother, Prophetess Esther Bukuku. Amen.
Now I would welcome to welcome the sons and daughters of prophets, prophets for prophets. Welcome.
Father Lord, God of my mother, I bow down before you, Lord. Use me, take control in this place, Lord. Use me, open my eyes, my eternal eyes, Lord, in order to see what you hide in spiritual. Lakezotapa. I want, Lord, to view all things that you hide for your glory. Enable us, Lord. Enable me, Father Lord. Cover me with your blood and your protection, Lord. Touch all the situation of your people and heal them. Tell them, Lord, for your glory. In Jesus' name, amen.
Amen.
You are glorious, so glorious in your ways. Oh, say you are
Glorious, so
Feel the power. I feel the power.
Oh yes.
Raketo Rosita la.
I receive.
The power to do something to happen in this place.
Amen.
The power of God, the power of my mother, the power of the spirit of my mother is taking control now. Rakezoto. Oh Lord. Can I prophesy?
Go deeper, son of Mama One.
Are you ready?
Yes.
Are you ready?
Yes.
Can I
Prophesy, son of Mama One.
Yes. Can you add your voice? Can you add your voice? Increase your voice and say power! Power! One more time, power! Power! Once more, power! Power! Say fire, yeah! Fire, yeah! Fire, yeah! Fire, yeah! Oh yes.
Aha, prophesy, son of Mama One.
Yeah. Go deeper, son of Mama One. Brother, naweza kutabiri?
Prophesy.
Mungu wa mama yangu kakuona.
Aha.
Yes. Yes, Lord.
Umeomba sana, umepiga magoti sana, mpaka machozi yamekutoka, lakini mimi sikuwepo wala hukuniambia, lakini Mungu wa mama yangu amenionyesha hilo. Brother, njoo.
Prophesy.
Unaweza ukafahamu mapito ya
Ndio.
umemwambia yeyote?
Hapana.
Umeniambia?
Hapana.
Mungu wa mama yangu ameona.
Amen.
Mungu wa mama yangu ananipeleka katika ulimwengu wa roho, ananionyesha umekaa sehemu fulani, umetulia, unawaza sana juu ya hatua uliopo na kichwa kinakuuma, mpaka kichwa kinakuuma, mpaka network zinataka kuama.
Kweli mwana wa nabii.
Mungu aliyeliona hilo yuko tayari kukusaidia. Rakezotala. I receive the power to move you from the bad situation. Rakezoto. Holy Spirit, Mungu wa mama yangu akupeleke katika hatima yako. Shida sio sehemu yako, matatizo sio sehemu yako. Katika jina la Yesu ninafuta, ninafuta kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ikiwa mimi ni mwana wa nabii, nimesimama kwenye miguu ya mama yangu. Rakezotala. Receive power, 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 receive power. Rakezoto. Thank you God. Mungu wa mama yangu akutendee na wewe.
Napokea kwa jina la Yesu.
Alione tatizo lako lililoko
Napokea kwa jina la Yesu.
Mungu wa mama yangu anataka kupeleka katika viwango vingine. Uko tayari?
Ndio.
Uko tayari? Mungu wa mama yangu anataka kupeleka katika viwango vingine. Anataka afute historia mbaya kwenye maisha yako katika jina la Yesu.
Go deeper, son of Mama One. Prophesy.
Pokea nguvu ya kupeleka kwenye viwango vingine katika jina la Yesu. Kuanzia sasa ubadilishe historia yako. Rikabosaka. Welcome.
Amen.
Can I prophesy?
Prophesy.
The spirit of mom is upon me.
Yes.
Mungu wa mama yangu nabii sana ananiambia neno hili. Hautalia tena kwa magonjwa.
Oh yes.
Anaenda kuachilia uponyaji kwenye kifua chako na tumbo lako. Na kuanzia sasa ninavyoanza kuongea, nguvu ya Mungu ndio inaanza kutembea kwenye hilo tumbo. Yes. Yes. Ya nguvu. Itembee. Yes, ndio hiyo, ndio hiyo. Ndio hiyo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwenye ile tumbo, kwenye ile kifua, kwa jina la Yesu. Naamuru sasa hivi. Achia. Achia mwanamke huyu sasa hivi. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naamuru achie. Wewe roho uliyejipanda, ukikamata fahamu zake, ukikamata akili yake, ukikamata maisha yake, naamuru achia. Chomoka. Naitisha moto ushuke juu ya kichwa chako sasa hivi. Moto, moja, mbili, tatu. Achia, achia, achia. Fire in Jesus name.
Hallelujah.
Ananionyesha kuna watu ulikuwa unasema nao kuhusu habari za huduma hii, lakini watu wamekuwa hawakuelewi, wamekuwa wanakuwa na roho ya kusitasita, lakini ukatamani ungefanya jambo lolote ili waweze kuelewa ni kitu gani unawaeleza kuhusu nguvu ya madhabahu hii, jinsi watu wanavyofunguliwa, jinsi watu wanavyokombolewa.
Yes. Uh-huh.
Ni kweli.
Na Mungu wa mama yangu anataka akutumie kwa viwango vya juu sana.
Yes.
Kuna nguvu itakuja kwako ambayo utakuwa unamwakilisha Mungu wa mahali hapa popote utakapokwenda. Mungu wa mama yangu ananiambia niachilie hiyo nguvu kwako. Rake zotala, in the mighty name of Jesus. Receive the power to do the work in the mighty name of Jesus. Nguvu ya kufanya kazi ya Mungu kuanzia sasa, kutumika katika viwango ambavyo hujawahi kutumika katika jina la Yesu Kristo. Rake tolozotapa. Receive the power in the mighty name of Jesus. Rake zo. Brother, Mungu wa mama yangu ananipeleka katika ulimwengu wa roho.
Uh-huh. Go deeper, Baba.
Ananionyesha mafanikio makubwa.
Yes.
Ananionyesha unatoka katika viwango ulivyoko unaenda katika viwango vingine. Haijalishi ni kitu gani unakiona, lakini Mungu wa mama yangu, Mungu wa Nabii Esther ananionyesha kwamba atakupa macho mengine katika ulimwengu wa roho. Utayaona mafanikio yako, utayaona mafanikio yako hata kama hujayashika, lakini utayaona mafanikio yako.
Yes.
Nakupa siku tatu, utapata njozi, utapata njozi, utayaona mafanikio yako katika ulimwengu wa roho.
Prophesy.
Baada ya kuyaona mafanikio yako, utachukua sadaka, utakuja utaconnect na madhabahu, itatokea kwa upesi katika maisha yako. Pokea kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Rake zote ulopata.
Can I prophesy?
Prophesy.
The spirit of mom is upon me.
Oh yes.
Mungu wa mama yangu Nabii Esther ananiambia neno hili. Nikuondoe kwenye roho za kudharauliwa.
Ndio.
Kweli au si kweli? Umekuwa ni mtu ambaye yani unakuwa ni mtu ambaye unadharaulika.
Deeper. Deeper, deeper. Deeper, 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 deeper.
Kwanzia leo nitakapokuombea hiyo roho inaenda kukuachia.
Go deeper, son of mama one.
Karibu mwana. Karibu mwana nabii, uendelee.
Rake zote. Kuna rafiki mbaya, kuna rafiki mbaya umemwamini sana, lakini huyo rafiki kakuumiza moyo wako.
Prophesy, Jesus.
Mungu wa mama yangu kuanzia sasa akutenge na marafiki wabaya. Kila roho mbaya ambayo inakufuata nyuma inataka kukuondoa katika hatima yako, ninakata connection kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Nakata connection kuanzia sasa. Natuma nguvu za kukata connection zote za kichawi, za mizimu. Power to set you free in the mighty name of Jesus.
Yes.
Sogea, sogea. Mungu wa mama yangu ananipeleka katika ulimwengu wa roho.
Oh yes.
Ananionyesha
Uh-huh. Go deeper. Go deeper.
kuna baraka nyingi zinataka kutokea katika maisha yako.
Yes. Prophesy.
Kinachotakiwa, unatakiwa ujiongeze.
Uh-huh.
Ujiongeze.
Yes.
Unafahamu kujiongeza?
Uh-huh.
Weka connection na madhabahu. Nenda tafuta pesa ya Kitanzania. Nenda kwenye Bureau de Change, kai change upate dola 70. Dola 70 za Kimarekani. Sawa? Alafu uje uiweke kwenye madhabahu hii. Ukishaiweka kwenye madhabahu hii, Mungu wa mama yangu ananiambia anakupeleka katika viwango vya kimataifa.
Yes.
Kuna promotion zitatokea kazini ambazo utaenda nchi za nje.
Go deeper, son of Mama One. Go deeper.
Wale wanaokuona wa kawaida hawatakuona wa kawaida tena.
Uh-huh. Yeah, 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 yeah.
Na hiyo ni kwa jina la Yesu kuanzia sasa. Rake tolozoto in the mighty name of Jesus. Receive rake zo power to set you free. Rake zakata.
Yeah, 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 yeah.
Marafiki wabaya. Kuna marafiki wabaya. Kuna mabinti wawili. Stori zao zote wanazoongea na wewe sio za kukujenga, ni za kukuharibu. Wanajisifia, wanakuonesha ni jinsi gani wanapata pesa kutoka kwa marafiki zao wa jinsia tofauti.
Uh-huh.
Wanakushawishi na wewe uambatane nao uingie kwenye hiyo hali.
Uh-huh. Prophesy.
Unaelewa ninachokiongea?
Uh-huh.
Ni kweli au bado hujaelewa?
Yeah. Yeah, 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 yeah.
Nauliza nguvu kutoka kwenye Katika jina la Yesu Kristo, ya kukutenga na marafiki wabaya katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya madhabahu, malaika mnaotembea na mama yangu, tembea na binti huyu katika jina la Yesu Kristo. Malaika mnaotembea na mama yangu, tembea na binti huyu, mtenge na marafiki wabaya katika jina la Yesu Kristo. Power to separate you with the bad sakotoropata.
Madhabahu ya PMIC, Mungu wa manabii, Mungu wa nabii Elia, Mungu wa nabii Elisha, Mungu unaye operate, unayetembea na mama yetu Nabii Esther. Baba, kutuhudumia Bwana. Tazama, nimepata neema na kibali mbele zako kusimama kwa madhabahu yako, kusema na watoto wako. Ninakuomba e Mungu wa mama yangu Nabii Esther, simama mwenyewe Bwana ukaseme pekee Bwana. Simama mwenyewe Bwana ukaonekane Jehova. Wewe ni Mungu unayetujua, wewe ni Mungu unayetuona, wewe ni Mungu unayetupenda. Umemsimamisha nabii wako kwa makusudi ya kutuokoa na kutukomboa. Sasa hii Baba, tunajikabidhi mikononi mwako. Ninaanza nawe kama Alfa ili nikamalize nawe kama Omega. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naomba malaika wako wakawe pamoja nami Bwana. Roho ya mama yangu Nabii Esther ikaambatane pamoja nami katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Shangilia Bwana Yesu kwa ajili ya baba yetu. Simama mahali ulipo. Kwa dakika chache, hebu tumwambie Mungu, wewe ni mkuu.
Wewe ni unatenda mambo makuu, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Sei wewe ni mkuu Bwana, hakuna kama wewe, hakuna Bwana, wewe ni mkuu, hakuna Bwana, wewe ni mkuu mfalme,
Hebu nenda mbele za Mungu kwa dakika chache, mshukuru Mungu. Mwambie Bwana, wewe ni mkuu, hakuna aliye kama wewe. Nenda mbele za Mungu dakika chache. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu wa mama yetu Bwana, pekee mfalme Mungu wa mbinguni, hakika wewe ni mkuu, hakuna kama wewe.
Baba, katika jina la Yesu tunalibariki jina lako Bwana. Wewe ni mkuu unayestahili kuabudiwa, wewe ni mkuu unayestahili kutukuzwa.
Wewe pekee ni Mungu unayetenda makuu, wewe ni Mungu wa ajabu Mfalme.
Tunalibariki jina lako mchana wa leo, tunalitukuza jina lako Mungu mtakatifu, Mungu wa madhabahu ya PMIC.
Ninakutukuza ninasema ni asante.
Tunaliinua jina lako Bwana, tunalitukuza jina lako mchana wa leo.
Hakika Bwana, wacha ukatukuzwe mchana wa leo, wacha ukatukuzwe kwa majira ya Bwana.
Wewe ni mkuu unayestahili kutukuzwa, unastahili kuabudiwa, unastahili sifa zetu, unastahili kutukuzwa mchana wa leo.
Asante kwa majira ya Baba, kwa uwezo wako Bwana, kwa nguvu zako Mfalme Mungu, hakuna aliye kama wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Pokea sifa Bwana, utukufu kurudie wewe Mungu wa mama yetu.
Amen.
Amen.
Mama yangu Nabii Esther, pekee ninakusalimu mama. Pili, ninamshukuru Mungu wako na ninakushukuru pia kwa kunipa kibali kusimama katika Bible study hii. Hakika ninaomba Mungu wako azidi kukupa nguvu na azidi kukutumia kwa viwango vikubwa katika darasa unalopitia, ukapokee mafunuo zaidi, na yoyote anayekufuatilia kukurudisha chini, Mungu wako akapigane na maadui zako. Baba yangu Joji, baba yangu mchungaji Joji, pekee baba ninakusalimu. Na pili, ninakushukuru sana kwa ushauri unaonipaga kila wakati. Kama sio wewe baba, nisingekuwa hapa. Mungu wa mama yetu azidi kukuinua na azidi kuifungua milango ya baraka kwa maisha yako. Kila milango ya baraka Mungu azidi kukufungulia baba yangu. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi wako na amani mahali hapa?
Amen.
Mungu wa mama yetu anatupenda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nitaenda kusema na wewe study hii. Natamani masikio yako yaweze kusikia.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nitaenda kusema na wewe kwa habari ya kujua madhabahu na jinsi inavyotenda kazi.
Amen.
Utendaji wake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa nini ninakwambia Mungu anakupenda na mama yetu anatupenda sana? Bwana Yesu apewe sifa. Nilisimama siku moja nikasema neno moja ya kwamba Mungu alisema na mimi ya kwamba mama yetu nabii amempanda kwenye hii madhabahu. Sijui kama umenielewa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ipo vipi? Wako watu wanataka kumsukuma atoke. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wako watu wanataka kumzuia asikae na sisi kutusaidia kama Mungu alivyokusudia. Lakini Mungu akawa amenipa neno hili. Nikasema, nilikuwa sitaki kusema, lakini ile siku nilipiga magoti nikamwambia mama, hakika Mungu amekupanda hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini nataka niseme hili? Bwana Yesu apewe sifa. Tusipoijua madhabahu na kujua jinsi inavyotenda kazi, jambo la kwanza Mungu atamuondoa mtumishi wake kwenye ile madhabahu. Haleluya.
Amen.
Lakini kwa nini Mungu anataka tujifunze kwa habari ya kuijua madhabahu? Ni ili tujue jinsi gani tunaweza kukaa na madhabahu na mtumishi kwa madhabahu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukijua jinsi ya kukaa na mtumishi kwenye madhabahu, hatutaweza kumwachilia Mungu akamuondoa pasipo sisi kufaidi yale ambayo Mungu ametaka tuyafaidi.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu ninamsaidia mahali hapa.
Amen.
Hebu nifungulie katika kitabu cha Luka. Luka 19 29 hadi 40.
Luka 19
29
29.
hadi 40.
Luka 19 29 mpaka 40, neno la Mungu linasema, ikawa alipokaribia Bethfage na Bethania kwenye mlima uitwao wa Mizeituni, alituma watu wawili katika wale wanafunzi, akasema, nendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mtakapoingia ndani mtamuona mwanapunda amefungwa, ambaye hajapandwa na mtu yeyote bado. Mfungueni mkamlete hapa. Na kama mtu akiwauliza, mbona mnamfungua, semeni hivi, Bwana anamhitaji. Na wale waliotumwa wakaenda wakaona kama alivyowaambia. Na wale walipokuwa wakimfungua mwanapunda mwenyewe waliwaambia, mbona mnamfungua mwanapunda? Wakasema, Bwana ana haja naye. Wakampeleka kwa Yesu, wakatandika nguo zao juu ya mwanapunda, wakampandisha Yesu. Na walipokuwa wakienda walitandaza nguo zao njiani. Hata alipokuwa amekaribia matelemko ya mlima wa Mizeituni, kundi zima la wanafunzi wake walianza kufurahi na kumsifu Mungu kwa sauti kuu kwa ajili ya matendo yote ya uweza walioyatenda. Wakasema, ndiye mbarikiwa mfalme ajaye kwa jina la Bwana, amani mbinguni na utukufu huko juu. Baadhi ya Mafarisayo waliokuwa katika mkutano wakamwambia, Mwalimu, wakanye wanafunzi wako. Akajibu akasema, nawaambia ninyi, wakinyamaza hawa, mawe yatapiga kelele. Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema hivi, ikawa alipokuwa akikaribia Bethfage na Bethania kwenye mlima uitwao wa Mizeituni, aliwatuma wawili katika wanafunzi wake.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nini ambacho nataka tujifunze hapa?
Madhabahu pasipo mtumishi.
Oh yes.
Bwana Yesu apewe sifa. Madhabahu, unapoiona madhabahu yoyote lazima kuwe na mtumishi. Na kunapokuwa na mtumishi lazima kuwe na roho katika ile madhabahu.
Amen. Oh yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hapa tunaona Yesu akiwa na wanafunzi wake 12. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini akatuma wawili kati ya wale wanafunzi wake.
Yes.
Mimi nataka nikusaidie mahali hapa. Hii ni kama Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu alikuja duniani kama Mungu kuleta ukombozi kwa watu.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Akatengeneza kupata wanafunzi wake. Mungu ametengeneza kuachilia watumishi wake. Lakini katika watumishi ambao wanaweza kusimama kwenda kumtoa mwanapunda, ambao wanaweza kusimama kwenda kukutoa kwenye shida yako, ni watumishi wawili tu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa.
Oh yes.
Ninataka nikwambie hivi, hakuna madhabahu bila mtumishi.
Amen.
Lakini ni watumishi wachache ambao wamepewa neema ya kufungua mwanapunda. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwanapunda wakati amekaa hajui ni mtumishi gani anakuja. Lakini nataka nikwambie leo, wapo watumishi wawili tu ambao walitumwa ili kufungua. Nataka nikwambie katika hao watumishi wawili, mama yetu amepewa neema ya kwamba yeye naye yupo katika kufungua.
Oh yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndivyo ilivyo katika wale wawili, kuna 10 waliokuwa wamebaki. Hawakuwa na kazi ya kufungua, hawakuwa na neema ya kufungua. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa kuna watumishi ambao ni kweli ni watumishi, lakini kwa neema ya kufungua Mungu ameiweka kwa watumishi wawili. Anayewajua ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unapoijua madhabahu ukajua mtumishi wangu ana neema ya kunifungua, ni lazima ukae ukubali kumsikiliza. Ni lazima ukae ukubali kupokea kile ambacho Bwana ameweka kwa ajili yako. Bwana Yesu apewe sifa. Sikia, Yesu anawapa maagizo, anawaambia hivi, nendeni katika kijiji kinachowakabili mtamkuta mwanapunda. Mama yetu akapewa agizo, nenda katika mji wa Kilimanjaro, usimamishe madhabahu hapa, utamkuta mwanapunda, utamkuta mtu ambaye ndoa yake inasumbua, utamkuta mtu ambaye kazi yake inasumbua. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikwambie nini? Mungu yuko na mama yetu Nabii Esther.
Amen.
Najua ushangai kwa maana haujui kwamba Mungu yuko hapa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ninasimama nikwambie Mungu yuko hapa.
Amen.
Ya kwamba kama Mungu yuko hapa, nataka nikwambie, walikuzuia usipate majani, walikuzuia usipate baraka. Bwana anasema ufunguliwe upate kwenda. Ukijua nabii ndiye aliyepewa siri ya kwamba akuondoe kwenye hicho kifungo, mpendwa, utaenda kufunguliwa siku ya leo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Sikia, kuijua madhabahu na jinsi inavyotenda kazi. Si watumishi wote wana neema ya kujua madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Katika madhabahu kuna moto unaosimama kwenye madhabahu kwa ajili ya kupeleka utukufu mbele za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukiingiza moto wa kigeni, jambo la kwanza Mungu anakuua wewe uliingiza moto wa kigeni. Jambo la pili, Mungu anaua wale waliopokea moto wa kigeni. Haleluya. Hebu nifungulie kitabu kile cha Hesabu. Natamani unielewe. Nikisimama hapa nikisema leteni 50,000 50,000 mnishike mkono mnaenda kufunguliwa, mtakimbia haraka kwa sababu hamjui. Lakini nataka nikwambie, ukijua siri kwamba Mungu yuko hapa, utatoka na sadaka yako, utaiweka kwa madhabahu, maana utahitaji moto wa kigeni. Utataka Mungu anayeangalia sadaka ili apate kukuinua.
Kuanzia mstari wa kwanza.
Yes.
Anasema Balaam akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu 7, ukaniandalie hapa ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7. Balaki akafanya kama Balaam alivyonena. Balaki na Balaam wakatoa sadaka, ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Balaam akamwambia Balaki, Simama karibu na sadaka yako, nami nitakwenda, labda Bwana atakuja kuonana nami, na lolote atakalo nionyesha nitakuambia. Akaenda hata mahali peupe juu ya kilima, Mungu akakutana naye. Mungu akakutana na Balaamu, naye Balaamu akamwambia, nimetengeneza madhabahu saba, nami nimetoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Bwana akatia neno katika kinywa cha Balaamu akasema, umrudie Balaki ukaseme maneno haya. Akarudi kwake, na tazama, amesimama karibu na sadaka yake ya kuteketezwa, yeye na wakuu wote wa Moabu pamoja naye.
Tosha. Anza mstari wa kwanza.
Amen.
Sikukwambia uende mbele.
Nimeanza mstari wa kwanza ndio.
Yes, umefika mstari wa 6. Anza mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza pekee yake anasema, Balaam akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu saba, ukaniandalie ng'ombe hapa ng'ombe waume saba na kondoo waume saba.
Yes. Asante. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Balaam akamwambia Balaki, nijengee madhabahu. Ninakufundisha kwa habari ya kujua madhabahu. Mpendwa, tatizo lako litafunguliwa na madhabahu. Maana katika madhabahu hapo ndipo Mungu anakaa. Bwana Yesu apewe sifa. Ipo madhabahu ambayo Bwana amechagua tatizo lako likamalizike mahali hapo. Na katika hiyo madhabahu lazima amsimamishe mtumishi.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna mtu ninamsaidia mahali hapa.
Amen.
Sikia. Akamwambia nijengee madhabahu alafu weke sadaka kile ambacho Bwana atanipatia. Maana yake mimi nasimama kama mtumishi wa Bwana.
Oh yes.
Kile ambacho Bwana atanipatia. Maana yake Bwana asipopatana na yeye hawezi kukileta. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ninakusaidia kukuonyesha ya kwamba katika wale 10 wanafunzi wa Yesu aliwatuma wawili. Maana yake kuna wawili ambao aliwapatia neno la kwenda kufanya kitu.
Oh yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ninataka nikuonyeshe kuna watumishi ambao wanasimama kwa sababu ya sadaka ili kufanya mabaya kwa wengine.
Uh-huh.
Wanasimama kwa sababu ya sadaka ili kujaza labda matumbo yao.
Uh-huh.
Ninataka nikusaidie nini? Kuna moto wa kigeni ukiingia kwa maisha yako unaweza ukaua kazi yako.
Oh yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ninakufundisha kuijua madhabahu, maana usipojua madhabahu ukasimama wewe mtumishi na moto wa kigeni, kinachotokea Mungu anakuua.
Ndio.
Unapopokezwa na huo moto wa kigeni, Mungu anakumaliza.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu ninamsaidia mahali hapa.
Ndio.
Punga mkono namna kama unanielewa. Katika wale 10, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Katika wanafunzi wa Yesu 12, kwa nini Yesu aliweka wanafunzi? Kwa nini Yesu alikuwa na wanafunzi? Cha kwanza alijua niko naifanya kazi, nikiondoka nitaacha kazi, nitaiachia wakina nani?
Oh yes.
Akaandaa watumishi ambao wataifanya kazi yake. Ndio maana nikakwambia Yesu alikuwa ni Mungu. Maana yake Mungu aliweka watumishi. Maana yake katika watumishi aliachilia neno la kufungua, lakini aliliweka katika watumishi wawili ambao ni wanafunzi ambao aliachilia neema ya kufungua. Bwana Yesu apewe sifa. Ili kumjua aliye na neema ya kufungua, yuko Mungu atakaye kuongoza. Ndio maana unaweza ukaota unaambiwa njoo PMC, maana hapa ndipo kuna jibu lako. Maana yake yuko Mungu ambaye anakuelekeza nani ambaye amempatia kusudi la kufungua. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sikia, Yesu alipokuwa akiwatuma aliwatuma wale wawili. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nataka nikuonyeshe nini kwa habari ya Balaam na Balaki. Balaki wanasimama anasema hivi, nijengee madhabahu alafu utoe sadaka. Kila sadaka iweke kwenye madhabahu. Kwa nini? Sadaka inapokuwa kwenye madhabahu, ukijua sadaka ikiwa kwenye madhabahu inatetea maisha yako. Sadaka ikiwa kwenye madhabahu inaleta jibu lako. Sadaka ikiwa kwenye madhabahu inamfanya Jehova afanye kitu kwa maisha yako. Ndio maana ilipokuwa kwenye madhabahu ya Elia, Mungu alishuka akateketeza sadaka kuonyesha kwamba mimi ni Mungu na hakuna mwingine kama mimi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ninakufundisha kuijua madhabahu, maana usipojua madhabahu
Fungulie kitabu kile cha Hesabu sura ya 26
Hesabu 26
mstari wa 60.
Mstari wa 60.
Mgeukie mwenzako mwambie usikae na moto wa kigeni.
Usikae na moto wa kigeni.
Haleluya.
Amen.
Moto wa kigeni ni roho iliyo kinyume na madhabahu. Yaani hata wewe ambaye uko mahali hapa unachukua siri ya mtu au unachukua taarifa za watu unapeleka nje, huo ni moto wa kigeni. Maana Mungu amemleta mahali hapa. Ni kweli alikuwa uchi, lakini hupaswi kwenda kusema fulani amekuwa uchi. Unaposema maana yake unaleta moto wa kigeni, unaondoa moto wa Mungu ambaye anakusudi na yeye. Anapopokezwa taarifa zinamuumiza na anafanya kuondoka kwa sababu anaona mahali hapafai. Kwa nini hapafai? Huko moto wa kigeni. Geukia mwenzako mwambie moto wa kigeni achana nao. Bwana Yesu apewe sifa. Hesabu 26. 26
26 mstari wa 60 anasema, tena kwake Haruni walizaliwa hawa: Nadabu na Abihu na Eleazari na Ithamari. Tena Nadabu na Abihu wakafa hapo waliposogeza moto wa kigeni mbele za Bwana. Soma mpaka wangapi?
Wa 60 nilisema mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hebu rudia mstari wa 60.
Mstari wa 60 anasema, tena kwake Haruni walizaliwa hawa: Nadabu na Abihu na Eleazari na Ithamari.
Yes. Endelea.
Tena Nadabu na Abihu wakafa hapo waliposogeza moto wa kigeni mbele za Bwana.
Bwana Yesu apewe sifa. Anasema hivi, kwake Haruni wakazaliwa hawa. Maana yake Haruni alikuwa ni kuhani. Haruni alikuwa ni mtumishi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini walipokuwa wamezaliwa kuna ambao walileta moto wa kigeni.
Oh yes.
Maandiko yanasema nini? Wakafa kwa sababu walisimama na moto wa kigeni.
Oh yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukitaka ndoa yako iendelee, achana na moto wa kigeni.
Oh yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Moto wa kigeni uko vipi? Haleluya. Ni kuleta jambo jipya kwenye madhabahu ambalo Bwana hakuliweka.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ili kwake Haruni wakazaliwa wana.
Ndio.
Maana yake iko hivi, kwake mama yetu nabii tukazaliwa wana. Moto wa kigeni unapoingia unakamata watoto.
Ndio. Aha.
Ina maana wewe ulio mahali hapa ni mtoto wa nabii Esther.
Ndio.
Moto wa kigeni unapoingia unaua. Haleluya.
Amen.
Moto wa madhabahu unaleta utukufu kwa Mungu. Kupitia fimbo ya mama yetu Nabii Esther, Mungu anapokea utukufu, maana HIV uliokuwa nayo inaondoka.
Oh yes.
Gari uliokuwa unalitaka linakuja.
Oh yes.
Madeni yaliokuwa yamekamata yanaondoka.
Oh yes.
Lakini moto wa kigeni unakuja pale ambapo inapokuja kupitia ya kwamba inaongezeka. Nataka nikwambie hivi, mama yetu alipewa siri ya ufunguo huu. Ni fimbo ya kuchapa tatizo lako liondoke. Bwana Yesu apewe sifa. Sikia, kiwandani, bei ya kiwandani ndio bei tunayopewa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini anaposimama mtumishi mwingine, haleluya, geukia mtu mwambie moto wa kigeni mbaya sana.
Amen. Ni mbaya sana.
Sikia, hili jambo limemuumiza mama yetu nabii, alafu likamfanya Mungu aseme na mama ya kwamba moto wa kigeni ukiendelea anamuondoa hapa.
Ndio. Yes. Aha.
Kama unaelewa hii, mama yetu alipewa fimbo hii, si kwamba aifanyie biashara, bali ni kwamba aitoe watu wakapone.
Oh yes.
Ndio maana hata unasema nanunua maji kwa 500 na kushangaa sana. Kama kiwandani bei yake ni 500, unakuja unayachukua kwa 500, unanunua au unachukua?
Nachukua.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sikia, haya maji hayawezi kupatikana kwa bei zaidi ya 500.
Sawa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unapopata ufunuo wowote ya kwamba haya maji toa 100,000 upate kufunguliwa, hiyo ni moto wa kigeni.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka nikusaidie neno moja. Ukijua siri ya madhabahu hautakubali moto wa kigeni.
Oh yes.
Maana moto wa kigeni Watoto wake waliosogeza moto wakafa mbele ya madhabahu.
Yes.
Kwa moto wa kigeni ni roho inayosimama ikiwa kinyume na yale ambayo Mungu ameachilia kwa ufunuo.
Oh yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu ninamsaidia mahali hapa ya kwamba asitokee mtu yoyote akasimama kinyume na ujumbe ambao Mungu amempa mama yetu Nabii Esther.
Amen. Oh yes.
Ni kweli prayer mat ni shilingi 2000. Ukipata kwa shilingi 10,000 anayekupatia jua ni moto wa kigeni.
Oh yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni kweli Heaven Defended inapatikana kwa 500, maana ndio kwa shilingi 5,000, maana ndio Mungu amesema na mama, kwa gharama hii inatosha, watu wakafunguliwa.
5,000. Oh yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini anaposimama mwingine akawa kinyume na kile ambacho mama amepewa, huo ni moto wa kigeni. Na moto wa kigeni, mpendwa, ukiingia kwenye kazi yako unaua.
Ndio. Ndio.
Mungu ni Mungu mwenye hasira, anasema nawapatiliza wana kizazi cha kwanza mpaka cha nne.
Yes.
Kwa maana ya kwamba anaposimama kwa hasira, moto wa kigeni ni roho ambayo inaweza kufanya Mungu akakasirika.
Kweli.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ngeukie mwenzako mwambie jua madhabahu.
Jua madhabahu.
Hakuna madhabahu pasipokuwa na siri iliyoko madhabahu.
Yes.
Siri iliyoko madhabahu ni hii. Hebu angalia kitu kimoja. Mama yetu alitoka safari.
Aha.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Alitoka nchi za nje, lakini kule akatujia na maji.
Ndio.
Pool of Bethsaida. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sikia, ilikuwa vipi? Ili aweze kuja nayo, ilimgharimu aondoe begi.
Yes.
Ndio, ili aweze kuja nayo ya kwamba wewe ukipata kuipokea upate uzima, ilibidi atoe gharama yeye.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Wale wawili walipotumwa ili uweze kufikia, ilibidi wachukue hatua, wang'ang'ania kwamba ngoja tukamfungue. Hawakutaka kuchukua gharama ya kwamba tugharamie ndio tuende. Mama yetu akaacha vya kwake akaja na hiyo kwa sababu ya kufungua wewe. Lakini alipofika hakusema changia ili nipate kurejesha nilivyopoteza. Wangapi walichangishwa? Kwa nini? Ni kwa sababu wanajua Bwana ameniweka kwa ukombozi wa mtu, wacha nipoteze, lakini Jehova akapokea utukufu. Bwana Yesu apewe sifa. Vinavyosimama kama moto wa kigeni vinafanya kwanza Mungu anaumia. Mungu akiumia, hata sisi ambao ni wana wa manabii, hiyo laana inakula na kwetu. Moto wa kigeni unamaliza watumishi wanaosimama kwenye madhabahu.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Natamani siri hii ijue madhabahu. Najua aliwekwa kwa madhabahu. Na mtumishi unaposimama, tembea katika maono alionayo mbeba maono.
Oh yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Inakusaidia mahali hapo ulipo. Haleluya. Hebu nifungulie kitabu cha Zaburi.
Zaburi.
Zaburi 105 mstari wa 14 na 15.
Zaburi ya 105.
Wangapi wanafunguliwa mahali hapa? Haleluya.
Amen.
Najua hautanipenda kwa sababu umeshazoea kwamba akisimama nabii au akisimama mtu anasema ili kumwona nabii unatakiwa uingie na 200,000. Kwa sababu ya matatizo yako mengi unang'ang'ana na 200,000 au 250,000, unaenda kumwona na kuangalia nje umeandika nilikuwa na shida, unajua mke wangu aliniacha, unajua ndoa yangu ina shida. Anapokea karatasi. Oh, okay. Hamna tatizo. Umefunguliwa kuanzia sasa. Maana ukikutana na nabii historia yako imebadilika. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Hapa yuko nabii wa kweli ambaye akikuangalia Bwana anampeleka mpaka kijijini kwenu.
Amen.
Hapa yuko nabii wa kweli ambaye akikuangalia Bwana anamuonyesha mpaka moyo wako. Maana unaweza kufunguliwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sikia. Hili nilishawahi kukutana nalo siku moja. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu alikuwa amesema na mimi kwa habari ya kuhudumu mahali fulani. Lakini pale mahali nilikuwa natumwa kama nabii. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sikia, ni kijijini kwetu.
Haleluya. Nikiwa pale mimi nikawa ninakataa, maana maandiko yanasema nabii hawezi kupata heshima kwao. Na kuna mahali ambapo Yesu alimpiga na mawe wakitaka kumuondoa kwenye eneo lile. Bwana Yesu apewe sifa. Sikia, wakati nimetafakari hivi, roho nyingine naambia nenda, nyingine naambia usiende. Geukia mtu mwambie madhabahu za familia zinaweza zikakuzuia, lakini madhabahu ya Mungu inakutoa kwenye shida hizo.
Madhabahu ya Mungu inakutoa kwenye shida.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sikia, nilipopewa ujumbe nilitakiwa nipeleke ujumbe pale, lakini nilikuwa nikiona watumishi wengine wamefika, nasema hivi, Mungu si ushamleta yule pale aliyokuja kusema nao pale. Baadaye naambiwa hapana, una kusudi la kufika. Geukia mtu mwambie aliye wa pili ana kusudi la kukuletea uzima. Maana katika wale 10 Mungu akatuma wawili. Kwa nini alituma wawili? Wana kusudi la kuja kukufungua. Bwana Yesu apewe sifa. Wale 10 wapo wakizunguka zunguka, wale 10 wako wakitembea tembea, lakini wale wawili walipewa kusudi la kufika kumtoa mtu.
Oh yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sikia, nilipokuwa naenda mahali pale, cha kwanza Mungu akaniambia nisichukue sadaka, maana si kwamba najituma, bali ananituma. Niliposimama kusema, nilipomaliza wakaingia kutoa sadaka. Walipotoa sadaka, nikaangalia mwenye shida nikamwambia, wewe chukua hii sadaka, Mungu afungue maisha yako. Pigia Yesu makofi. Nataka nikwambie nini mpendwa, katika siri ya kutoka kwako Bwana anaangalia vile ambavyo amekutuma. Unatembea kwa kusudi au unatembea na moto wa kigeni? Mpendwa, moto wa kigeni unakumaliza na kukuondoa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sikia, anasema hivi katika Zaburi 105.
Zaburi ya 105 mstari wa 14 na 15 anasema hakumwacha mtu awaonee, hata wafalme aliwakemea kwa ajili yao.
Yes. Tosha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hakumwacha. Mpendo, unaposikia neno usisikie ukanyamaza, sikia likae ndani yako.
Oh yes.
Hakumwacha mtu awaonee. Maana yake anapowatuma wale wawili hakuacha watu wawaonee.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wale watumishi wawili ambao ndio wanafunzi wa Yesu ambao walipewa kusudi la kumtoa mwanapunda, hakuacha Yesu mtu awaonee.
Oh yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sikia, endelea chini yake.
Anasema hata wafalme aliwakemea kwa ajili yao akisema, msiwaguse masihi wangu wala msiwadhuru nabii zangu.
Yes. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sikia, hata wafalme aliwakemea. Farao alipokuwa anapambana na Musa, Mungu akashuka mwenyewe. Alichofanya aliwaambia nini? Sikia Musa, waambie wana wa Israeli waache kulia. Kama nimekupa neema ya kwamba ndio utawavusha mahali hapa, ndio utawapeleka pale, hakuna atakayekuzuia. Waambie wasonge mbele, hawa wa Misri, hao maadui wanaosimama kama wafalme wenye nguvu, nitawamaliza na wataonekana tena. Maana yake ni nini? Mungu anaangalia alivyotuma kwa kusudi lake. Mpendwa, unaposimama bila moto wa kigeni, ukombozi unapatikana kwako.
Oh yes.
Adui anaondoka kwa maisha yako, shida inaondoka kwa maisha yako, umasikini unaondoka kwa maisha yako, maana Jehova yupo kwa madhabahu ili akufungue.
Ndio. Oh yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu ninamsaidia mahali hapo, punga mkono namna hii, sema moto wa kigeni tembea na moto wa Mungu.
Oh yes. Natembea na moto wa Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sikia, itakusaidia
Yeah.
katika andiko hili, Mathayo 11:13.
Mathayo
13.
11:13. Mathayo 11:13 anasema, kwa maana manabii wote wa Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohana.
Sikia, kwa maana manabii wote walitabiri mpaka wakati wa nani?
Wa Yohana.
Endelea mbele.
Anasema, na ikiwa mnataka kukubali yeye ndiye Eliya atakaye kuja.
Rudia huo mstari.
Na ikiwa mnataka kukubali, mstari wa 13.
Rudia huo mwingine. Yes.
Kwa maana manabii wote walitabiri mpaka wakati wa Yohana. Na ikiwa mnataka kukubali yeye ndiye Eliya atakayekuja. Mstari wa 15, mwenye masikio na asikie.
Rudia mstari wa 13. Ndio nilikuwa nautaka.
13.
Yes.
13, kwa maana manabii wote na Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohana.
Yes. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sikia, kwa maana manabii wote walitabiri na Torati mpaka wakati wa Yohana. Maana yake Torati ni nini? Torati ni kumbukumbu ambayo ilikuwa imewekwa sheria kwa habari ya Musa ya kwamba ndio wana wa Israeli utavuka. Maana yake ni nini? Wako manabii ambao walishatabiri. Maana yake ni nini? Yuko nabii ambaye amepewa siri ya Mungu mpendwa kwa ajili ya kutoa mahali fulani. Yuko nabii ambaye amepewa siri ya Mungu kwa ajili ya kupeleka kwenye baraka zako.
Oh yes.
Manabii wakatabiri na Torati mpaka Yohana.
Ndio.
Lakini sasa hivi Bwana akaangalia Kilimanjaro akaona hapana, anahitajika nabii ili amtoe mtu mahali.
Amen.
Unaposikia nabii, maana yake ana jicho la Mungu kuiona kesho yako.
Oh yes.
Haupigi makofi maana hujui nabii yuko na siri gani.
Amen.
Madhabahu mpendwa, si madhabahu ya kichungaji kuja na kueleza matatizo. Madhabahu mpendwa ni madhabahu ya kinabii ambayo ina jicho la kuyaona matatizo.
Amen.
Ijue madhabahu na jinsi inavyotenda kazi.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mambo ya Walawi 10:1 hadi 5.
Mambo ya Walawi 10.
1 hadi 5.
Mambo ya Walawi 10 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Yes.
Anasema, na Nadabu na Abihu wana wa Haruni wakatoa kile chetezo chake, wakatia moto ndani yake, wakatia na uvumba, nao wakatoa moto wa kigeni mbele ya Bwana, ambao yeye hakuwaagiza.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu ananielewa sasa ya kwamba moto wa kigeni ni mbaya mno?
Oh yes. Ndio.
Sikia, anasema hivi, wakachukua chetezo wakatia moto, lakini wakaongeza na wa kigeni.
Ndio. Ndio.
Ni kweli mpendwa, mama yetu ana chetezo ambayo inatakiwa ilete utukufu kwa Mungu.
Ndio.
Chetezo ni nini maana yake? Ni chombo ambacho kilikuwa kinaleta harufu nzuri mbele za Mungu.
Oh yes.
Chetezo ni nini maana yake? Ni ufunuo ambao Mungu amempatia nabii ambao unaleta utukufu mbele za Mungu.
Oh yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Moto wa kigeni ni nini maana yake? Moto ni nini maana yake? Moto ni sadaka unayoitoa, ambao unapotoa 500, hiyo ndio moto ulioko hii madhabahu.
Ndio. Yes.
Unajua hujanielewa?
Ndio.
Wakachukua moto wakaweka kwa chetezo ili uweze kupata hii. Kama chetezo ya kuleta utukufu kwa Mungu ni utukufu wa namna gani? Ulikuwa unaumwa na tumbo, lakini ukitumia kifuniko kimoja umepokea uponyaji wako.
Oh yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sikia, lakini wakachukua na moto wa kigeni ambao Bwana hakutaka.
Ndio. Ndio.
Unapochukua moto wa kigeni, maana yake chetezo hii inatolewa kwa 500. Hiyo ndio gharama ambao ndio moto ambao Bwana anautaka ili endelee kufanya kazi.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Bwana anautaka ili endelee kufungua.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini moto wa kigeni maana yake ni nini? Ni kufanya kitu kingine ambacho kiko kinyume.
Aha.
Ndio maana nikaanza kusema na ya kwamba kile ambacho mama amepewa kama ufunuo, amepewa na thamani yake.
Yeah. Oh yes.
Maana yake ile thamani ndiyo moto wa madhabahu.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna mtu ananielewa mahali hapa?
Yes.
Kuna mtu ninamsaidia mahali hapa?
Amen.
Natamani nikuambie siri hii.
Aha.
Moto wa kigeni unapoingia kwa madhabahu unamuondoa Mungu.
Ndio.
Wakati Mungu aliponiambia ya kwamba mwanangu, niko mahali hapa, nami nikasema hapa ninajikita hapa hapa.
Amen.
Nikamwambia Bwana, nipande mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Sikia, mahali hapa yupo Mungu. Moto wa kigeni ndio unaweza kumtoa. Lakini nikaanza kukwambia Mungu anatupenda. Kwa nini anatupenda? Moto wa kigeni ulipotokea akasema tuondoe ili tuwe salama.
Amen.
Bwana Yesu anapewa sifa. Haleluya. Haumshangilii Bwana kwa sababu huelewi hili. Nimekuambia hivi, chotezo ni kitu ambacho kilikuwa kinawekewa moto, kinaleta utukufu kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kinatoa harufu nzuri zinafikia Jehova.
Mm-hmm. Yeah.
Ili upate chetezo hiki ni lazima ulete moto ambao ndio wa madhabahu, ni shilingi 500.
Aha.
Ili upate chetezo hiki tuweze kuleta utukufu kwa Bwana, utakipata kwa shilingi 5,000. Heaven Defended utaipata kwa shilingi Maana yake unachukua gharama, unachukua moto, unauleta kuweka kwenye chetezo.
5,000.
Ili hii iweze kufanya kazi, lazima iwe kwako.
Oh yes.
Lazima uwe umeivaa.
Yeah.
Maana Heaven Defended maana yake ni mtetezi wa mbingu. Ili mtetezi wa mbingu akutetee, lazima uwe naye.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini wana wa Aroni wakafanya kitu gani? Wakachukua chetezo, wakaweka moto. Maana yake ni nini? Ni kweli thamani ni hii, lakini unaleta thamani nyingine ambayo haileti utukufu kwa Jehova.
Hapo.
Haleluya.
Amen.
Sikia, nikikupatia hii kwa 100,000 hautamtukuza Mungu, bali utasema nilienda pale nikapata kwa 100,000, asele pesa yangu nimeniokoa.
Amen.
Hivi pesa inaweza kukuokoa au Mungu ndiye anayekuokoa?
Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa nini Mungu hataki moto wa kigeni? Maana yake moto wa kigeni unaleta harufu ambayo si nzuri kwake.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sikia, Mungu hataki moto wa kigeni. Geukia mwenzako mwambie acha moto wa kigeni. Kufanya watu wasikae.